Welcome to everybody
Karibuni nyote.
to the online Friendship Festival.
Karibuni katika tamasha hili ambalo linakujia kwa njia ya mtandao.
Dr. Peter Youngren will be with us in just a few moments' time.
Na Dr. Peter Youngren atakuwa pamoja nasi katika muda mchache ujao.
Before Dr. Youngren comes, we have a video testimony to share with you
Na kabla hajaja, tuna ushuhuda kwa njia ya video tunataka kuwashirikisha
about a man that was born blind
kuhusu mtu aliyezaliwa kipofu
and he received his eyesight at one of Dr. Youngren's festivals.
na akapokea kuweza kuona tena katika moja ya matamasha ya Dr. Youngren.
So tell your friends to join right now.
Kwa hiyo waalike rafiki zako wajiunge sasa hivi.
Share this on Facebook and YouTube.
Na share katika Facebook yako na YouTube na kila mahali.
So right now we're going to go to the video and Dr. Youngren will be with us right after.
Na sasa tutaenda kuangalia video alafu Dr. Youngren atakuwa pamoja nasi.
Watch this.
Hebu tazama.
From my birth, I couldn't see.
56 years old, and he had never seen in his life before.
I am very poor. My wife and I were on the streets begging for food.
And someone had come along and put a handbill in his hand advertising the Gospel Festival with Peter Youngren. And on the handbill it says that the deaf can hear, that the blind can see, and that the lame can walk. Desperate to be able to see, him and his wife had decided, they're going to come to the festival.
We came there, but couldn't get in.
And as the crowd gathers, as far as you can see, are people. Was unbelievable. And some would come hours in advance just to make sure that they could get in there.
His wife actually had said, for the 30 years we've been married, he's been hanging on my shoulder, and it's hurt my shoulder, it's hurt my legs. So trying to go through a big crowd when you're blind is very difficult.
But the next day we got up early. We did not even eat. This was going to be my day to see.
And he says, I have come to open blind eyes. Blind eyes. The blind shall see again. The blind will see in Antananarivo today.
Peter did not have to put his hands upon us. He just prayed, and I believed something was going to happen. He prayed for the deaf and the lame and every sickness. When he said amen, I opened up my eyes and I could see. I was really very, very happy. Since I've been married to my wife for 30 years, I just heard her voice and nothing else. I could see, this is my wife. But today I could see her. I was very happy.
I just met a man and his wife. He has dark glasses just like blind people do. He has his white cane. And I've just been told he has been completely blind his whole life.
So when this man said, I've never seen it in my life before, the crowd just went crazy.
Touch it. Oh.
The pastor told me to follow him, and I could see everything.
Oh, praise the Lord.
Upon the stage, I looked and I was able to see a lot of people in the crowd. That was just so amazing.
Well, that's just so wonderful.
Hilo ni jambo zuri sana.
And we show these stories because what Jesus has done for one person,
Na tunaonyesha shuhuda hizi kwa sababu kila ambacho Yesu amekifanya kwa mtu mmoja, Anaweza kufanya kwa wote.
he can do for everybody. Remember, we are non-discriminatory.
Kumbuka, hatubagui mtu yoyote.
Whatever your religion,
Haijalishi dini yako,
if you come from traditional African religion,
kama umetoka katika dini za kiasilia za Kiafrika, ama Uislamu, ama Ukristo, ama Ubuda ama Uhindu, Mungu anampenda kila mmoja.
or Islam, or Christianity, or Buddhist or Hindu, God loves everyone. This is a democratic event.
Na hili ni tukio la kidemokrasia.
Everybody has one vote.
Kila mmoja ana kura moja.
Even if you are a great bishop,
Hata kama wewe ni askofu mkuu kiasi gani, una kura moja tu.
you only have one vote. And you can cast your vote to believe on the Lord Jesus.
Na unaweza ukaipiga hiyo kura yako kumwamini Bwana Yesu Kristo.
So we don't lift up religions.
Kwa hiyo hatuinui dini,
We lift up you and the Lord Jesus.
tunakuinua wewe na Bwana Yesu Kristo.
Oh, this is wonderful.
Hili ni jambo zuri na la ajabu kabisa.
People are tuning in. People are tuning in from everywhere.
Watu wanajiunga pamoja nasi kutazama kutoka pande zote.
I'm from Zanzibar.
Kutoka Zanzibar.
We love Zanzibar.
Tunapenda Zanzibar.
Tabora.
Kutoka Tabora.
Kampala.
Kutoka Kampala.
Ushirombo.
Kutoka Ushirombo.
Mbingu.
Kutoka Mbinga.
Mbinga, Ruvuma.
Ruvuma.
Nairobi.
Kutoka Nairobi.
Eldoret.
Kutoka Eldoret.
Mtwara.
Mtwara.
Kiambogo.
Na kutoka Kiambogo.
Morogoro.
Morogoro.
Arusha.
Arusha.
More from Zanzibar.
Zaidi wengine kutoka Zanzibar tena.
Malindi, Kenya.
Malindi.
And even people from other parts.
Na watu kutoka sehemu nyingine mbalimbali.
Somebody from Karachi is watching.
Kuna mtu kutoka Karachi, Pakistan.
Ethiopia.
Na Ethiopia.
Here's from Kenya.
Na Kenya.
And Mwanza.
Na Mwanza.
And Congo.
Na Congo.
And more from Nairobi.
Na wengine zaidi kutoka Nairobi pia.
We are so glad for what God is doing.
Tuna furaha kwa kile ambacho Mungu anakifanya.
And God has been touching people.
Na Mungu amekuwa akiwagusa watu.
Today, I want to speak to you about a miracle on mass.
leo nataka nizungumze nawe kuhusu muujiza wa umati mkubwa.
Something powerful is going to happen.
Kitu kimoja cha uwezo mkubwa kinaweza kutokea.
Let's pray.
Hebu tuombe.
Lord Jesus Christ, help me to preach your gospel with power.
Bwana Yesu Kristo, nisaidie kuihubiri injili yako kwa uwezo na nguvu.
Help people to listen and believe
Wasaidie watu kusikiliza na kuamini na kupokea, ili kwamba tukajue ya kwamba injili yako sio katika maneno matupu, bali katika nguvu.
and to receive so that we will know that your gospel is not only in word, but in power. Miracle on mass.
Miujiza ikafanyika kwa wingi.
That is when in one moment
Na hiyo ni katika wakati mmoja
multitudes, masses of people receive a miracle from God in one time.
mkusanyiko kubwa, umati wa watu wanapokea muujiza wakati mmoja, watu wote hao.
We've been seeing that already this week.
Tumeona hilo wiki hii tayari tumeona.
Even though we'll be speaking Swahili,
Japo wanakuwa wanazungumza Kiswahili,
our first testimony came from Singapore
ushuhuda wetu wa kwanza umetokea Singapore na Pakistan na pia kutoka Afrika Mashariki.
and Pakistan and of course from East Africa. A miracle in mass.
Muujiza unaotokea kwa wakati mmoja kwa watu wote.
It is individuals.
Ni kwa mtu mmoja mmoja.
One person has individual faith in Jesus Christ.
Mtu mmoja Mtu mmoja lazima awe na imani binafsi kwa Yesu Kristo.
But it's not only one individual, but thousands of individuals, hundreds of thousands of individuals, all over the world, in Congo, in Kenya, in Burundi, Tanzania, Uganda, all receive from Jesus at one time.
Lakini sio mtu mmoja tu peke yake, bali ni maelfu ya watu, malaki ya watu, popote, kila mahali duniani, Kongo huko, Kenya, Burundi, Tanzania, Uganda, hebu pokea, wote wanapokea kutoka kwa Yesu kwa wakati mmoja.
It says in God's book,
Inasema katika kitabu cha Mungu
there was a great crowd gathered,
kulikuwa na kusanyiko kubwa limekusanyika,
and Jesus was speaking the word,
na Yesu alikuwa akilizungumza neno kama ambavyo ninazungumza sasa hivi.
just like I'm doing right now. And it says the power of the Lord
Na inasema uweza wa Bwana
was present to heal.
ulikuwepo ili kuponya.
It says in another place, after Jesus had gone to heaven,
Na sehemu nyingine inasema baada ya Yesu kwenda mbinguni,
it says people came from all the cities
inasema watu walikuja kutoka miji mbalimbali
and they brought crowds of sick people
na wakaleta umati wa watu waliokuwa wagonjwa
and they were all healed.
na wote wakaponywa.
It doesn't say that the preacher had to touch everyone.
Wala haisemi kwamba mhubiri ilibidi amguse kila mmoja,
It doesn't say the preacher had to talk to everyone.
wala haisemi ilibidi mhubiri aende akaongea na mmoja mmoja,
But the power of the Lord
bali Uweza wa Bwana
covered the entire area.
ulifunika eneo lote, na ndicho ambacho nimekishuhudia sehemu mbalimbali duniani.
That's what I've seen around the world. Sometimes somebody is 300-400 meters away from me.
Wakati mwingine mtu yuko mita 300 400 mbali kutoka niliposimama, na wala hata wakati mwingine siwezi hata kuwaona,
I can't even see them. But God's power is there.
lakini uwezo wa Mungu uko hapo hapo walipo.
A miracle in mass.
Muujiza kwa ujumla wake
It happened 3,000 years ago.
ilitokea miaka 3,000 iliyopita.
3 million people of Israel were slaves in Egypt.
Watu milioni 3 wa Israeli walikuwa ni watumwa katika nchi ya Misri,
And they took a lamb
na wakamchukua mwana kondoo na wakamchinja na wakaweka damu katika mihimo ya milango, na wakala nyama ya yule mwana kondoo, na wakatembea kutoka katika utumwa.
and they killed it and put the blood on the doorpost. And they ate the flesh of the lamb. And they walked out of slavery. And God says, there was not one sick among them.
Na Mungu anasema hakuna hata mmoja kati yao aliyekuwa mgonjwa.
Imagine that.
Hebu tafakari hilo.
3 million.
Watu milioni 3.
That'd be like all of Nairobi.
Yaani ingekuwa ni kama ni mji Nairobi yote.
There must have been many sick people.
Lazima palikuwa na wagonjwa kadhaa.
But when they ate of the flesh of the lamb,
Lakini walipokula ile nyama yule mwana kondoo, kuna kitu kilitokea.
something happened. And they walked out of there,
Na wakatembea kutoka utumwani, hakuna hata mmoja wao aliyekuwa mgonjwa.
not one sick. And John said, pointed his finger at Jesus, he is the Lamb of God who takes away the sin of the world.
Na Yohana akasema, akinyoosha kidole chake kumwelekea Bwana Yesu, akasema, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu.
If such a miracle could happen with only a symbol,
Kama muujiza wa namna hiyo ungeweza kutokea kutokana tu na ishara,
a symbolic lamb,
ishara mwana kondoo yule aliyotolewa kama ishara.
we have Jesus Christ,
Tunaye Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu.
the Lamb of God. Another mass miracle.
Na muujiza mwingine ambao ulikuta umati mzima ni watu milioni 3 tena
Again, 3 million people. And they were bitten by serpents.
waliumwa na nyoka, wengine wakawa wanakufa,
Some were dying. Others, their body was swollen with fever.
wengine miili yao ikaanza kuvimba na kuathirika,
Some were close to die.
na wengine wanakaribia mauti wakiwa wanajiuliza tufanyeje, wanalia.
What are we going to do? Thousands of sick people.
Watu maelfu ya wagonjwa.
That's probably right now.
Na inawezekana hata sasa hivi
People watching all over the world,
watu wanaotazama duniani pote,
especially where people speak Swahili.
hususan katika eneo la wanaozungumza Kiswahili,
Thousands need a miracle of God.
si ajabu maelfu wanahitaji muujiza kutoka kwa Mungu.
And God said,
Na Mungu akasema,
take a serpent
chukua nyoka na mweke katika, muinue juu ya mti.
and put it on a pole. That's strange.
Hilo ni jambo la ajabu na la kigeni kidogo, la kushangaza.
Sometimes a serpent is like a symbol of evil.
Maana kwa wakati mwingine nyoka ni ishara ya uovu,
But they put a serpent on the pole.
lakini wakamchukua yule nyoka wakamtundika katika mti.
And then came Jesus.
Alafu akaja Yesu, na Yesu akasema,
And Jesus said, like Moses lifted up the serpent,
kama ambavyo Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, na vivyo hivyo Yesu atainuliwa juu msalabani.
so Jesus will be lifted up on the cross. So Jesus says, that serpent is a picture of me.
Kwa hiyo Yesu anasema yule nyoka ni taswira ama picha ya Yesu.
Why would Jesus say
Kwa nini Yesu aseme
that a serpent symbolizes him?
kwamba yule nyoka anamwakilisha yeye pale?
You see, when Moses put that serpent on the pole,
Unajua Musa alipomweka yule nyoka juu ya yule mti,
the serpent had stung the people,
ni nyoka yule ndiye aliwauma watu.
and they looked,
Kwa hiyo walitakiwa watazame
and they saw the very thing that had stung them rendered powerless.
na wakaona kile ambacho kiliwauma na kuwaumiza kimetundikwa pale, hakina nguvu tena.
The serpent could not sting them anymore.
Huyo nyoka hakuweza kuwauma tena.
And Jesus says, when I go to the cross, I take away everything that stings you.
Na Yesu anasema, nitakapokwenda msalabani ninachukua kila kitu ambacho kinakuumiza wewe.
He took our sin.
Alichukua dhambi zetu, alichukua hatia yetu, alichukua aibu yetu, alichukua magonjwa yetu, na kwa kupigwa kwake tumeponywa.
He took our guilt. He took our shame. He took our sickness. And by his stripes we were healed. Moses said, look at the serpent and live.
Musa alisema, mtazameni yule nyoka mkapate kuishi.
And today the Holy Spirit says,
Na leo Roho Mtakatifu anasema, mtazame Yesu upate kuishi.
look at Jesus and live. So when you look at Jesus,
Kwa hiyo unapomtazama Yesu, nini unachokiona?
what do you see? Just a picture of a cross?
Je, unaona tu picha ya msalaba?
No, no, you stand and you look.
Uliposimama pale unatazama,
And you say, I see my sin.
Unaona dhambi yako pale.
I see my sickness.
Unaona ugonjwa wako pale.
I see my shame.
Uone aibu yako pale.
Nailed to the cross.
Vimegongomelewa msalabani.
And 3,000 years ago, when Israel looked on that symbol,
Na miaka 3,000 iliyopita, Waisraeli walipoangalia ile ishara ile, waliponywa.
they were healed. But we have something greater than a symbol.
Lakini leo tuna kitu bora zaidi ya ile ishara ya nyoka.
We have the living Jesus.
Tunaye Yesu aliye hai.
A miracle in mass.
Muujiza ambao unaweza kuwapata umati mkubwa uko hapo leo.
It says in Matthew chapter 8,
Katika Mathayo sura ya 8,
when the evening had come, they brought to Jesus all the sick
jioni ilipofika, waliwaleta wagonjwa wote kwa Yesu
and those who had evil spirits.
na waliokuwa wakisumbuliwa na pepo,
And he cast out the spirits by his word
na akawatoa pepo wale kwa neno lake,
and healed all that were sick.
na akawaponya wote waliokuwa wagonjwa.
It was already in the evening.
Ilikuwa tayari ni jioni.
It doesn't say Jesus touched everybody.
Haisemi kwamba Yesu alienda akimgusa kila mmoja,
He says by his word,
bali inasema kwa neno lake
faith came on the whole crowd.
imani ilikuja juu ya umati wote ule.
That's what's happening to you right now.
Na ndicho kinachotokea kwako sasa hivi, mbele ya simu yako hapo, mbele ya TV yako, mbele ya kompyuta yako, imani inakuja kwako sasa.
In front of your telephone, in front of your television screen, in front of your computer. Faith is coming to you. It says great crowds followed Jesus,
Inasema kwamba umati mkubwa ulimfuata Yesu na akamponya kila mmoja wao.
and he healed every one of them. And then it says they brought to Jesus
Alafu inasema wakaleta kwa Yesu
the lame
waliokuwa vilema na vipofu,
and the blind, just like the man we saw who was born blind,
kama ambavyo tulivyoona ushuhuda wa yule mtu aliyezaliwa kipofu, na viziwi na wengine wengi tu.
and the deaf, and many others. And it says they laid them at Jesus' feet.
Na wanasema wakawaweka miguuni pa Yesu, wakawalaza miguuni pa Yesu.
That's what we're doing right now.
Na ndicho tunachokifanya sasa hivi.
I never point to myself.
Mimi wala siwaambii mnitazame mimi, bali mimi ninawaelekeza kwa Yesu Kristo.
I point to Jesus Christ. So don't think, oh, I'm watching Dr. Peter Youngren.
Kwa hiyo usiwaze hapo namtazama Dr. Peter Youngren.
No, right now, you're at the feet of Jesus.
Hapana, sasa hivi uko miguuni pa Yesu.
He's right there
Yuko hapo hapo ulipo kwa Roho wake.
by his Spirit. Oh, this is beautiful.
Hili ni jambo zuri mno
What happens in a miracle in mass?
kinachotokea katika miujiza hii ya umati.
Three words:
Maneno matatu: uwepo,
presence, proclamation,
kutangazwa na uweza.
and power. You recognize the presence of Jesus.
Unautambua uwepo wa Yesu.
I remember a man, he was not from the Christian religion.
Namkumbuka mtu mmoja alikuwa si wa dini ya Kikristo,
He was from a Sikh religion.
alikuwa kutoka katika dini ya Kisikh,
Usually the men wear a special turban on their head.
ile dini ambayo wanaume wanavaa vilemba maalum kichwani.
But his daughter had never walked.
Lakini binti yake hakuwa amewahi kutembea maishani mwake.
So he was sitting on the ground holding this young girl, 7 years old.
Alikuwa amekaa chini kwa chini, amemshika binti yake wa miaka 7,
And that night Jesus healed her.
na jioni ile Bwana Yesu akamponya yule binti.
And I asked him what happened.
Nikamuuliza kitu gani kimetokea?
He said, I saw a bright light.
Akasema nimeona mwanga mkubwa,
I recognize Jesus is here.
nikatambua Yesu yuko hapa.
You see, it's possible that Jesus is right beside you
Unajua inawezekana Yesu yuko hapo hapo pembeni yako na wala wewe ulitambui hilo.
and you don't recognize it. There were two disciples.
Kulikuwa na wanafunzi wawili walikuwa wanatembea na Yesu na wanaongea na Yesu na Yesu anaongea nao, lakini hawakujua kwamba ni Yesu.
They were walking with Jesus and they were talking to Jesus. And Jesus was talking to them. But they didn't know it was Jesus. It's possible.
Inawezekana.
It's possible to be in a religious building
Inawezekana kuwa katika jengo la kidini, nzuri la kidini
and you're going through all the ritual of prayer,
na unafanya maombi yote na unafuata taratibu zote
but don't recognize that Jesus is there.
bila kutambua Yesu yuko pale.
He said, where two or three come in my name.
Maana alisema wawili au watatu wakutanikapo kwa jina langu, lakini na tuko zaidi ya watatu.
Well, we have at least three. Patrick Kamara,
Patrick Kamara, Peter Youngren na wewe.
Peter Youngren, and you. We're here in the name of Jesus.
Tunasikia neno la Mungu katika jina la Yesu.
He says, I'll never leave you.
Anasema sitakuacha.
You know, years ago I was preaching in New Delhi, India,
Unajua miaka kadhaa nilikuwa nahubiri kule New Delhi, India, na kulikuwa na mtu
and there was a man. Every night he carried his wife.
kila jioni alikuwa anakuja amembeba mke wake.
She was on his back, hugging his head like this.
Anambeba mgongoni namna hiyo, mke wake anakuja naye.
She was an older Hindu lady.
Na huyo alikuwa ni mama wa Kihindu ambaye ni mama mtu mzima.
And then I would pray.
Na mimi naomba
And I would tell the people, act in faith.
na nawaambia watu, haya sasa anza kuchukua vitendo vya imani.
Rise up and walk.
Inuka utembee.
And he tried.
Na akawa anajaribu.
He would put her down.
Anamweka chini.
And then he tried to hold her up.
Alafu anajaribu kumnyanyua ili aweze kutembea.
And he got others to hold her up.
Na watu wengine wamsaidia kumnyanyua ili atembee.
Nothing happened.
Hakuna kilichotokea.
Her legs were dangling.
Na miguu yake ilikuwa inaning'inia tu hivyo, hamna kinachoendelea.
This went on one night, two nights, three nights, four nights, five nights, same thing.
Usiku wa kwanza, usiku wa pili, usiku wa tatu, usiku wa nne, usiku wa tano, Jambo lile lile linajirudia.
We would pray
Tutaomba
and nothing would happen.
na hakuna kinachotokea.
And he would pick up his wife and carry her home.
Na afa atambeba mke wake na kuelekea naye nyumbani.
I didn't even want to look at them.
Na nilifika wakati sikutaka hata kuwatazama.
I thought nothing is going to happen.
Maana hata mimi nikaanza kufikiria kwamba hapa hamna kitakachotokea.
That's why I remember it so well.
Ndio maana nakumbuka sana ushuhuda.
On the last night when I prayed,
Na usiku wa mwisho nilipoomba,
this Hindu woman was sitting there on the ground.
huyu mama wa Kihindu alikuwa pale pale tena amekaa.
But before her husband could help her,
Lakini kabla hata mume wake hajaweza kumsaidia, yeye mwenyewe aliruka juu.
she jumped up. Oh, the people were clapping.
Watu wakaanza kupiga makofi na kushangilia.
They had seen the same thing I'd seen.
Maana wameona siku zote hizo.
And I stopped talking.
Maana nilifika wakati nikaacha kuongea.
I said, please, what's happening here?
Pale nikabidi niulize nini kimetokea.
I was surprised myself.
Na hata mimi nilishangazwa.
So she comes up on the platform.
Kwa hiyo akaja jukwani, nikamuuliza mama kitu gani kimetokea?
I said, Mama, what happened? Oh, she said, I come from a different religion.
Akasema mimi nimetoka kwenye dini tofauti.
I didn't understand Jesus.
Sikumuelewa Yesu.
But I think I saw him tonight.
Lakini nadhani jioni ya leo nimemuona Yesu.
Maybe Jesus or an angel.
Labda ilikuwa ni Yesu ama malaika.
He stood in front of me.
Amesimama mbele yangu.
And power came in my leg.
Alafu nguvu ikaja katika miguu yangu.
Oh, powerful.
Hilo ni jambo zito sana.
Recognize Jesus' presence.
Hebu tambua uwepo wa Bwana Yesu.
There's a story from East Africa that I love.
Kuna ushuhuda mwingine kutoka Afrika Mashariki ambao naupenda.
I was in Mombasa.
Ilikuwa ni Mombasa.
And there was a man there.
Kulikuwa na mtu pale.
He would crawl like a dog on the street.
Alikuwa anatembea kwa miguu na mikono barabarani kama vile mbwa.
Sometimes almost naked.
Na wakati mwingine akiwa nusu uchi.
Sometimes in a sheet, a plastic sheet.
Wakati mwingine amejifunga maplastiki.
And sometimes with dirty clothes.
Na wakati mwingine nguo zake zikiwa chafu sana.
They call him the monkey man.
Walikuwa wanamuita kama ni nyani.
And he was in the crowd.
Na alikuwa katika kusanyiko lile.
He had been waiting for days for me to come.
Alikuwa amesubiri kwa siku kadhaa nije pale.
And then on the first night,
Alafu usiku wa kwanza ule wa mkutano, kitu kikatokea.
something happened. He jumped up and he was shaking all over.
Akaruka na akaanza kutikisika mwili mzima.
And then he came on the platform.
Akaja juu kwenye jukwaa.
People were screaming, the monkey man.
Na watu wakawa wanapiga kelele kwamba huyo mtu ambaye yuko kama nyani, huyo ndio mtu ambaye yuko kama nyani.
That's the monkey man. And I had to say to my translator, well, what are they saying in Swahili?
Ikabidi nimuulize mtafsiri wangu anasema nini.
They said, monkey man.
Akaniambia wanamuita ni mtu anayefanana na nyani.
How do you say monkey man?
Mtu anayefanana na nyani.
Oh, that's too hard for me to say. For Wazungu.
Oh, just nyani.
So he was saying, I said, what happened?
Nikamuuliza kitu gani kimetokea.
He said, a bright light came to me.
Akasema nimeona mwanga mkali umenijia.
And I heard a voice say, your name is not Monkey Man.
Nikasikia na sauti kwamba jina lako sio mtu nyani.
Your name is Zechariah.
Jina lako ni Zakaria na utanitumikia.
And you're going to serve me. I think I got a picture actually. Put it on the screen.
Na nadhani nina picha yake hapo, hebu iwekeni.
On the left-hand side is this young man about 20 minutes after Jesus healed him.
Upande ule wa kushoto, hapo ni dakika kama 20 hivi baada ya Bwana Yesu kumponya.
And then on the right-hand side, that's him 24 hours later.
Na upande wa kulia ni masaa 24 baadaye.
I looked at his dirty clothes, and I said to the pastors, we got to get him some nice clothes.
Niliangalia nguo zake zile zilikuwa chafu. Nikamwambia wachungaji inabidi tumtafutie nguo nzuri.
And people hardly recognized him.
Na hapa hiyo picha ya pili hapo watu hawakumtambua kwamba ndio yule yule.
I'm talking about the presence of Jesus.
Ninazungumza kuhusu uwepo wa Yesu.
Recognize his presence.
Tambua uwepo wake.
Then listen to his word.
Alafu lisikie neno lake.
He sent his word to heal.
Amelituma neno lake kuponya.
His word is that God is good.
Neno lake ni kwamba Mungu ni mwema.
In the time of Isaiah, the people thought if you sin a lot, God can't forgive you.
Katika wakati wa Isaya watu walidhania ukitenda dhambi sana basi Mungu hawezi kukusamehe.
Just like many people in East Africa think.
Kama ambavyo watu wengi Afrika Mashariki wanafikiri.
Some preachers have told people, God is angry.
Hata wahubiri wengine wamewaambia watu kwamba Mungu amekasirika.
That's what the people were thinking.
Na ndivyo watu walivyokuwa wanafikiri kipindi hicho.
But then Isaiah said,
Na lakini Isaya akawaambia, kama mmekuwa waovu, mnaweza bado kumjia Mungu ambaye amejaa rehema,
he said, if you've been wicked, you can come to God, who is full of compassion, because I will abundantly pardon.
kwa maana ataponya kwa wingi mno.
Because my ways are higher than your ways.
Njia zake ziko juu kuliko njia zetu.
My ways are greater than your ways.
Njia zangu ni kuu kuliko njia zenu.
That's my message to you.
Na huo ndio ujumbe wangu kwenu.
Maybe you think I've sinned too much.
Pengine wanadhani nimetenda dhambi sana.
And people say, you God is angry.
Wengine wanakwambia wewe Mungu amekukasirikia.
But I say God doesn't think like some preachers.
Lakini napenda nikwambie Mungu hafikiri kama wanavyofikiri wahubiri wengine.
His ways are higher.
Njia zake ziko juu sana.
And he will abundantly forgive you.
Na atakusamehe kabisa kabisa.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
He says, my word
Anasema neno langu litokalo katika kinywa changu
comes out of my mouth. It will not return void.
haitanirudia bure.
So I'm speaking his word.
Kwa hiyo ninalizungumza neno lake.
I'm saying rise up and be healed.
Nasema inuka na uponywe.
Your sins are forgiven.
Dhambi zako zimesamehewa.
Receive your healing.
Pokea uponyaji wako.
Every program, I talk about how Jesus died for your sin.
Katika kila kipindi nazungumza jinsi Yesu alivyokufa kwa ajili ya dhambi zako.
He was buried.
Na akazikwa.
And he rose again.
Na akafufuka tena.
And is alive.
Na yu hai.
You say, why do you have to mention that every time?
Na labda unajiuliza kwa nini lazima urudie rudie hilo kila saa?
No, no matter what I'm preaching,
Haijalishi ninahubiri nini, lazima hilo niliseme.
I always mention that. Because that's the power.
Kwa sababu uweza uko hapo.
That's the word that sets you free.
Hilo ndilo neno ambalo linaweza kukuweka huru.
Listen to that proclamation.
Sikiliza tangazo hilo, tamko hilo.
Presence, proclamation, and power.
Uwepo, tamko na uweza.
When you believe this, in God's love,
Unapoamini hili katika upendo wa Mungu, imani inakuja katika moyo wako
faith comes in your heart. You can't even explain it.
ambayo huna hata namna ya kuelezea inavyotokea.
It's not faith in your head.
Sio imani katika kichwa chako,
Faith comes in your heart.
imani inakuja katika moyo wako.
And you say, I believe.
Unasema ninaamini,
It's happening to you right now.
na inakutokea sasa hivi hata unaposikiliza.
Something powerful.
Kitu kimoja kizuri kabisa kinatokea.
And then you begin to act.
Alafu sasa unaanza kutenda.
Remember, there were 10 lepers.
Kumbuka kulikuwa na wakoma 10.
And Jesus said to them, go show yourself to the priest.
Na Bwana Yesu akawaambia nendeni mkajioneshe kwa makuhani.
And as they walked,
Na walipokuwa wakitembea kwenda waliponywa.
they were healed. I remember one time a man,
Nakumbuka wakati fulani kulikuwa na mtu mmoja,
I was preaching, but he was in the front.
nilikuwa ninahubiri na yeye alikuwa amekaa mbele,
And halfway through my message, he put his finger in his ear.
na nikiwa katikati ya ujumbe wangu akaweka kidole chake masikioni mwake.
I think it very strange.
Na mimi nikawa namwangalia nasema hiki kitu cha ajabu kidogo.
He has a finger in his ear.
Huyu mtu kwa nini anaweka kidole sikioni?
Maybe he's looking for some mosquito.
Labda anatafuta, labda kuna mbu ameingia.
But I just kept preaching.
Lakini nikaendelea kuhubiri.
And this went on for 20 minutes.
Nikaendelea kama kwa dakika 20.
Then when I prayed, he took his finger out.
Alafu nilipoomba akatoa kidole chake sikioni.
I said, well, what are you doing?
Sasa tukajiuliza anafanya nini?
He said, I've got one ear that's totally deaf.
Tulipomuuliza akasema sikio langu moja ni limepofuka, limeziba kabisa.
And I knew Jesus was going to open this ear.
Na nikajua kwamba Yesu atakwenda kulifungua ili sikio lililoziba.
So I wanted to plug up my good ear.
Kwa hiyo nilikuwa nimeziba sikio langu zuri, kwa sababu yani alikuwa anaamini kiasi hicho.
He was believing so much. And then, poof, sound came in his ear.
Alafu ghafla tu sauti ikaingia katika sikio lile likazibuka.
God gave him faith.
Mungu alimpa hiyo imani.
You see, it happens all over.
Inatokea kila sehemu mbalimbali.
This is a message from God made for Facebook and YouTube.
Huu ni ujumbe wa Mungu ambao tumeutengeneza kwa ajili ya Facebook na YouTube ili tuusambaze hivi.
Because I can't touch you,
Kwa sababu siwezi kukuwekea mikono, lakini Bwana Yesu yuko hapo ulipo.
but Jesus is there. I tell you, many years ago,
Nakwambia miaka kadhaa iliyopita Bwana Yesu aliniambia,
Jesus said to me, if you will preach my gospel,
ukihubiri injili yangu na ukiamini, Watu wataiamini.
and if you believe it, The people will believe it. And then Jesus said, you don't have to touch the people.
Alafu Bwana Yesu akaniambia pia, hutakuwa na haja ya kuwagusa,
I will come and touch them.
mimi nitawagusa mwenyewe.
So today, right now, faith is coming to you.
Kwa hiyo leo sasa hivi imani inakuja ndani yako, inaibuka.
I'm going to ask you to do what you couldn't do before.
Nitakwenda kukuomba ufanye ambacho hukuweza kufanya hapo kabla.
But before I pray,
Lakini kabla sijaomba,
I must tell you about the greatest miracle in mass.
lazima nikuambie kuhusu muujiza mkuu kuliko yote ambao unaweza kuupata umati mzima.
There was a meeting with 3,000 people.
Kulikuwa na mkutano ulikuwa na watu 3,000.
And the preacher's name was Peter.
Na mhubiri yule alikuwa anaitwa Petro.
And something happened.
Na kitu kikatokea.
All 3,000
Hao 3,000, watu wote 3,000 hao
were pricked in their heart.
wakachomwa mioyo yao.
Something happened.
Kitu kilitokea.
I said, what shall we do to be saved?
Wakasema tufanyeje ili tuokoke?
All 3,000 in one moment.
Watu 3,000 katika wakati mmoja, kila mmoja wao.
Every one of them. Something is happening right now.
Kuna kitu kinatokea sasa hivi.
People all over the world are watching.
Watu sehemu mbalimbali duniani wanatazama.
And you're saying, I need Jesus.
Wanasema ninamhitaji Yesu.
I need to know my sins are forgiven.
Nahitaji kujua dhambi zangu zimesamehewa.
I need Christ to live in me.
Nahitaji Yesu aishi ndani yangu.
It says they were pricked in their heart.
Maandiko yanasema wakachomwa mioyo yao.
It was like a loving knife
Ilikuwa ni kama kisu cha upendo ambacho kilikuwa kinachokonoa katika mioyo yao.
that was probing their heart. And the preacher said, you must change your mind.
Na mhubiri akasema lazima mbadilishe nia zenu.
That's the word repent.
Hilo ndio neno kutubu.
Change your mind.
Badilisha nia yako.
What were they thinking?
Walikuwa nini walichokuwa wanakiwaza?
They were thinking, my religion will save me.
Walikuwa wanawaza dini yao ingeweza kuwaokoa.
If I try my hardest, that will save me.
Labda nikijitahidi kwa bidii naweza kuokolewa.
But Jesus says, change your thinking.
Lakini Bwana Yesu anasema badilisha unavyofikiri, badilisha nia yako.
Even if you are the holiest person in East Africa,
Na hata kama wewe ni mtu mtakatifu kuliko wote Afrika Mashariki, matendo yako mema hayawezi kukuokoa.
your good works will not save you. Come to Jesus.
Njoo kwa Yesu.
I can feel it right now.
Nahisi jambo linatokea sasa hivi.
Even though I don't see you with my eyes, I believe the Holy Spirit is speaking to you.
Japo sikuoni kwa macho yangu, ninaamini Roho Mtakatifu anazungumza nawe.
And you say, I want this.
Unasema nahitaji jambo hili.
So before we do anything else,
Kwa hiyo kabla hatujafanya jambo lingine lolote,
let's call on Jesus.
hebu tumuitie Yesu.
Let's receive it now.
Tupokee uzima wake sasa.
Just like those 3,000 individuals in one moment.
Kama hao watu 3,000 walivyopokea wote kwa wakati mmoja.
If you want this gift of forgiveness of sin,
Kama unataka zawadi hii ya msamaha wa dhambi, hebu omba pamoja nami sasa hivi.
would you pray with me right now? Say, oh God, I come to you.
Sema, Mungu, ninakuja kwako.
I believe Jesus died for my sin.
Ninaamini Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zangu.
I believe Jesus rose again.
Ninaamini Yesu alifufuka.
And I confess with my mouth,
Na ninakiri kwa kinywa changu,
Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
And I change my thinking.
Na ninabadilisha nia yangu na kufikiri kwangu.
I no longer trust in my own religious good works.
Situmainii tena matendo yangu mema ya kidini.
I trust in Jesus alone.
Ninamtumainia na kumwamini Yesu peke yake.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Amen.
Amen.
Your sins are forgiven.
Dhambi zako zimesamehewa.
There's no separation between you and God.
Hakuna utenganisho kati yako na Mungu.
You are the beloved of God.
Wewe ni mpendwa wa Mungu.
Oh, rejoice and say thank you to God.
Hebu mfurahie Mungu, useme asante Mungu.
Your sins have been put away.
Dhambi zako zimewekwa mbali kabisa nawe.
Now, I like to give you something.
Na napenda nikupe kitu fulani.
I have a little booklet in Swahili.
Ninacho kijitabu kidogo cha Kiswahili.
You can get it in English too, but here we advertise it in Swahili.
Unaweza kukipata kwa Kiingereza pia. Lakini hapa tunakitangaza kwa Kiswahili.
It's called Light of the World.
Inaitwa Nuru ya Ulimwengu.
Just 44 pages.
Ni kurasa 44 tu.
And it'll tell you more about Jesus.
Na kitakueleza zaidi kuhusu Yesu.
Look at the information right there.
Hebu tazama hizo taarifa zilizoko kwenye ukurasa huu.
Let us know how we can pray for you.
Alafu tujulishe tukuombee kitu gani.
And download that right now.
Hebu ukipakue hicho kijitabu sasa hivi.
And then send your prayer request.
Alafu tutumie mahitaji yako ya maombi.
And send testimony. Yesterday we received people were being healed while I preached.
Ya jana tulikuwa tunapokea shuhuda wakati mahubiri yanaendelea, watu wakiwa wanaponywa.
People received Jesus while I was preaching.
Watu wakiwa tukiwa tunahubiri, watu walikuwa wanampokea Yesu.
I'm going to show you one more story.
Nataka nikuonyeshe ushuhuda mwingine mmoja wa video.
A beautiful story about a Muslim woman
Ni ushuhuda mzuri sana Kuhusu mama mmoja Muislamu ambaye hakuweza kutembea.
who couldn't walk. And then I'm coming back to pray for you.
Alafu baada ya ushuhuda nitakuja tuombe tena.
So tell your friends.
Kwa hiyo waambie rafiki zako, hebu tazameni hii.
Watch this.
It's been 6 years I've been suffering.
She had severe pain from her hip all the way down to her foot, and the doctors had told her that her sickness was similar to rheumatism.
I would have to carry her or bring her wherever she would go because it was so very painful. I would always have to help her.
I've gone to many places searching for healing, but I've never been able to heal. I often pass by this area, and on many of the walls there's many posters, and that's how I knew about the festival as I would pass by.
The posters are the reason why I brought her there, because when I read them, I said, oh, maybe they can help us. Maybe you can get healed there.
This sickness in her body had led to paralysis, and the only way that she could get to the festival was if her husband would physically carry her there, and that's what he did.
And then when I came to the festival that day, my foot was so swollen and so much pain. Peter Youngren said, even though when he prayed, he said, even though you can be from other religions, even though maybe you're from a different religion, all you need to do is call upon the Lord Jesus and he will come and heal you. So that's what I did. Even though I'm from Islam, I called out and I said, Lord Jesus, please come and help me. Please come and heal my leg. And that is what he did.
In the name of Jesus, stand on your feet. Walk in the name of Jesus.
He said to put your hands on your legs, and when I put my hand on my leg, all the swelling, it left my foot, and my foot became like normal. And then I felt, even though no one touched me, even though no one grabbed me, I felt like someone put their hands under my arm and said, stand up, and I stood up.
Jesus is here tonight. Jesus is here tonight. Jesus is here tonight.
This Muslim woman came up to me, and she was very different than the others. She was just shining. She had this huge smile on her face, and I could tell that this woman was definitely healed. That was the very first time in my life, the very first time that I've ever called out and asked help from the Lord Jesus. Before my life, I've never done that before. That was the very first time, and so I was so surprised at that very first time when I called out and asked for the help from the Lord Jesus, that he came and he healed me, and I was so shocked that I could stand up. I was so overjoyed.
When she was up on the stage, she was just so excited to be able to share that she was no longer paralyzed.
Come, come, let's go over here. You're not paralyzed anymore. Let's run over there. 1, 2, come on, let's go. These stories tell you that there's no discrimination with Jesus.
Hizi shuhuda zinatuonyesha kwamba Bwana Yesu hana ubaguzi.
I've been showing you stories of people of different religions.
Nimekuwa nikionyesha shuhuda mbalimbali za watu wa dini mbalimbali.
She was a Muslim woman.
Huyu alikuwa ni mama Muislamu.
Jesus loves you.
Bwana Yesu anakupenda.
His presence is right where you are.
Uwepo wake uko hapo hapo ulipo.
And Jesus told me that I don't have to touch you.
Na Bwana Yesu aliniambia, sina haja ya kukugusa, bali nikinena injili yake, yeye mwenyewe atakugusa.
But when I speak his gospel, he will come and touch you. Oh, people are responding from Mombasa,
Watu wanaitikia kutoka Mombasa, kutoka Moshi, Kisumu, Dar es Salaam, na Nyamira, Kenya,
Moshi, Kisumu, Dar es Salaam, Nyamira, yeah, Kenya, Nagpur, India, Bungoma, Tunduma, Zambia, Mukono,
Nagpur, India, na Bungoma, Kenya, Tunduma, Zambia, Mkono na Mbeya.
and Mbeya. And people are calling it, but all of these people need a miracle from God.
Watu wanawasiliana nasi wote wanahitaji muujiza kutoka kwa Mungu.
Here is from Muleba, Kagera, Tanzania.
Na yeye kutoka Muleba, Kagera,
From another one from Mwanza.
na kutoka Mwanza pia.
We believe in Jesus.
Tunamwamini Yesu.
Imagine if I had to personally run to every country and touch you.
Hebu tafakari kama ingebidi niende nikimbie kila nchi kwenda kumgusa kila mmoja.
I may be dead before I got to the last country.
Yaani wala hata nisingeweza kuzifikia nchi zote hizo.
But this is the gospel.
Lakini hii ni Injili.
No limitations.
Hakuna vizuizi popote ulipo.
Wherever you are, Jesus is right there
Bwana Yesu yuko hapo hapo kukugusa.
to touch you. He loves you.
Anakupenda.
Let's pray right now.
Hebu tuombe sasa hivi.
I want to pray for those who have internal diseases in your kidney
Nataka niombe kwa wote wenye maradhi ndani yao katika figo ama moyo ama cancer ama una uvimbe
or your heart or cancer, or maybe you have a tumor, or maybe you say, I don't know what it is, it's like a growth.
Na labda unasema sijui hiki ni nini, lakini ni kama kitu kimeota.
Maybe on your head or on your neck
Maybe kichwani, kwenye shingo ama kwenye titi.
or on your breast. I'm going to ask Jesus to heal you now.
Na kwenda kumwomba Bwana Yesu akakuponye sasa.
Maybe your sickness has caused you to not be able to move.
Pengine maradhi yako yamekusababishia ushindwi hata kutembea, kusogea.
Some of you watching had been in a car accident
Wengine mnaotazama mmekuwa katika ajali za gari ama ajali ya pikipiki na umeumia,
and a motorcycle accident, and you've hurt yourself. But Jesus is touching you now.
lakini Bwana Yesu anakugusa sasa, anakupa imani sasa.
He's giving you faith now. So we're going to pray.
Kwa hiyo tutakwenda kuomba, na nitakapomaliza maombi haya nitakwambia inuka utembee, fanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya hapo kabla, na ninaamini Bwana Yesu atakusaidia.
And when I finish prayer, I'm going to say, get up and walk. Do what you couldn't do before. And I believe Jesus will help you. Lord Jesus, I've told the people today
Bwana Yesu, nimewaambia watu wako leo
that there is no limitation.
kwamba hakuna vizuizi, hakuna umbali.
There's no distance. So I thank you for your love touching people.
Nakushukuru kwa upendo wako unaowagusa watu.
Now in the name of Jesus Christ,
Na sasa katika jina la Yesu Kristo
I speak to every sickness.
ninaongea na kila ugonjwa na maradhi.
I speak to deafness,
Ninaongea na uziwi, upofu, kupooza kwa aina zote.
blindness, paralysis. I speak to infections in the body.
Nazungumza kwa magonjwa yote ndani ya mwili,
I speak to any damage in the inside of the body.
uharibifu wote ndani ya mwili.
And in the name of Jesus,
Katika jina la Yesu
I command every sickness to go.
ninaamuru kila ugonjwa utoke katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Just lift your hand at home and say, thank you, Jesus.
Hebu inua mikono yako hapo nyumbani na umshukuru Mungu.
Say, I receive now, Jesus.
Sema asante Yesu. Sema ninapokea sasa Bwana Yesu.
Thank you for your love.
Asante kwa upendo wako.
He's giving you faith right now.
Anakupa imani sasa hivi.
So do not wait.
Kwa hiyo usisubiri.
Move right now.
Anza kusogea.
Do what you couldn't do before.
Fanya kitu ambacho hukuweza kufanya hapo kabla.
Check the ear of your friend.
Hebu kama rafiki yako hapo alikuwa hasikii, hebu mkague sikio lake.
Check the eyesight of your friend.
Kagua macho yake.
See what God has done for you.
Angalia kile ambacho Mungu amekifanya kwa ajili yako.
Put your hand where that growth was.
Hebu jikague, weka mkono pale palipokuwa na uvimbe.
I believe it's gone in the name of Jesus.
Ninaamini umetoweka katika jina la Yesu.
Oh, this is wonderful.
Hili ni jambo zuri mno.
I thank you, Jesus, for touching and healing people now.
Na kushukuru Bwana Yesu kwa kuwagusa na kuwaponya watu sasa hivi.
Don't stop. Keep moving.
Kwa hiyo wewe endelea kufanya kile ulichokuwa huwezi kufanya.
Faith comes in your heart.
Endelea kufanya. Imani inakuja katika moyo wako.
Not in your head, in your heart.
Katika moyo wako, sio katika kichwa chako, katika moyo wako imani imekuja.
But when you believe, you want to take action.
Na unapoamini lazima utachukua hatua.
You say, I want to do something I couldn't do before.
Na utasema labda ngoja nifanye ambacho sikuweza kufanya hapo kabla.
So I speak to you, Jesus is healing diabetes.
Bwana Yesu anaponya kisukari.
Jesus is healing a kidney infection.
Na anaponya magonjwa ya figo.
Jesus is healing infection in your blood.
Na anaponya kuathirika kwa damu.
And because of his love, he's healing your heart right now.
Na kwa sababu ya upendo wake anauponya moyo wako sasa hivi.
Oh, this is so wonderful.
Hili ni jambo zuri sana.
You're going to keep receiving.
Utaendelea kupokea.
And if you will watch this even on YouTube years after I spoke it,
Na hata ukitazama miaka baada ya mkutano huu kwenye YouTube, neno hili lina uweza, limejaa uweza.
this word is full of power. So receive now in the name of Jesus.
Kwa hiyo pokea sasa katika jina la Yesu.
Now I want to remind you, and then I want to pray one more prayer
Sasa nataka nikukumbushe, alafu nitafanya maombi mengine.
about the booklet I'm giving
Na kukumbusha kuhusu hicho kijitabu ambacho tunakitoa, Nuru ya Ulimwengu.
you. Light of the World. I made it small,
Nimekitengeza kidogo, lakini kina nguvu sana.
but it's very powerful. Packed full of thoughts
Kimejaa na mawazo
that will help you
ambayo yana jumbe ambazo zitakusaidia umjue Yesu Kristo.
to know Jesus Christ. So go ahead and receive that
Kwa hiyo kipakue sasa hivi, ukipokee.
and keep sending your prayer requests.
Alafu endelea kuwasiliana nasi, tuma mahitaji yako ya maombi.
But right now, lift up your hand at home.
Lakini sasa hivi inua mkono wako nyumbani.
I'm going to do like I do in our campaigns all over the world.
Na napenda kufanya kama tunavyofanya katika mikutano yetu duniani pote.
You can see some of the pictures right there.
Mnaweza mkaona hizo picha nyuma yetu hapo jinsi ilivyo.
These are just our campaigns from East Africa,
Hii ni mikutano iliyofanyika Afrika Mashariki, kama ambavyo tunavyofanya sehemu mbalimbali duniani.
just like I do all over the world. I'm going to ask for the light of Jesus to shine in every family.
Nakwenda kuomba nuru ya Bwana Yesu ikapate kung'aa katika kila familia.
Maybe there is evil in your family.
Pengine kuna uovu kwenye familia yako.
Maybe there is terrible pain in your family.
Pengine kuna maumivu makali katika familia yako.
And in every one of our festivals,
Katika kila tamasha tunalofanya,
I ask for Jesus' light to shine.
Huwa ninamwomba Bwana Yesu nuru yake ikapate kung'aa.
Lord Jesus, you see every family.
Bwana Yesu, unaona kila familia.
And I thank you for your light
Na ninakushukuru kwa nuru yako
to shine in every home.
ambayo itang'aa katika kila nyumba.
I thank you that the power of evil is broken.
Nakushukuru kwa sababu uwezo wa yule mwovu umevunjwa.
I thank you for healing and new life.
Nakushukuru kwa ajili ya uponyaji na uzima mpya.
I thank you for everyone who has changed their mind
Nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja aliyebadili nia yake na kuamua kumwamini Bwana Yesu.
to trust in Jesus. We want to hear from you.
Tunataka tusikie kutoka kwako.
And you'll see on our Facebook feed
Na utaona katika Facebook yetu kwa siku chache zijazo, watu watakuwa wakiendelea kuitikia, na tutakuwa tukisoma kila ambacho mtakuwa mnatuandikia.
for the next few days, people are responding, and we'll be reading what you have to say. And if you write in Swahili, there are people who translate it for you.
Na ukiandika kwa Kiswahili kuna watu ambao watakielewa hapa na watakitafsiri.
Now I have one more video
Ala, sasa nina video nyingine moja,
because we have a beautiful school,
kwa sababu tuna shule moja nzuri, ni shule ya miaka 2.
2-year program, one in Mwanza, Tanzania,
Moja iko Mwanza Tanzania
and one in Nairobi, Kenya.
na nyingine iko Nairobi Kenya.
And you're welcome to enroll.
Na wewe unakaribishwa ujiunge katika vyuo hivi.
And with that I say goodbye. God bless you.
Na kwa hilo ninasema kwaherini na Mungu awabariki.
But wait till the end of the video,
Lakini subiri mpaka mwisho wa hii video,
because that's where the important information is.
maana pale mwishoni ndio kuna taarifa za muhimu.
Yesu yu hai.
Bwana Yesu yu hai.
Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema. God is good.
Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki.
Chukua nafasi yako katika mapinduzi ya Injili. Njoo Mwanza au Nairobi na ungana na wanafunzi kutoka asili mbalimbali na kukua katika kumjua Yesu Kristo. Pokea imani ya kuhamisha milima na maono ya kuathiri ulimwengu.
WIBI husababisha mapinduzi ya kiroho katika maisha ya wanafunzi.
Lakini zaidi ya yote ni kukua katika kumfahamu Kristo.
Ni mahali sahihi tunawaandaa watumishi kwa ajili ya kuhubiri Injili ulimwenguni kote.
Taasisi ya World Impact Institute ina programu ya miaka 2 Nairobi, Kenya na Mwanza, Tanzania. Piga simu sasa kwa habari zaidi. Kwa WIBI Nairobi, piga simu au tuma ujumbe mfupi, piga nambari alama ya kujumlisha 25472761640 au barua pepe info@wibi-africa.org. Kwa WIBI Mwanza, Tanzania, piga simu au tuma ujumbe mfupi kupitia nambari alama ya kujumlisha 255767606 858. Barua pepe mwanzawibi@gmail.com.